Kwenye watoto wa mama, simameni tafadhali, naomba msimame. Reverend Mwakeko amefika sasa, unaweza kuwa utaitika tu hata ukiwa hapo unaitika. Niyo Ngushima Emmanuel, Niyo Ngushima Emmanuel yupo? Alexi Emmanuel, Alexi Emmanuel, Alexi Emmanuel, Anna Nyassa. Joseph Mbukani, Stefani Byamungu, Stefani Byamungu. Nasoma yale ambayo nimeona tu. Stefani Kifaransa na Espoir Byamungu. Kuna mwingine alikuwa ameandikisha jina la mtoto hakulisikia? Haukulisikia? Ni nani? Uliandikisha kwa mchungaji Mwakeo? Na Amani pia mliandikisha? Naona jina litakuwa lilikuwa limeruka. Jina la Bwana libarikiwe. Atayajaza majina. Hivyo bila kupoteza muda, naomba mgeuke mnitazame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja basi niulize. Ngoja kwanza niulize. Hivi kuna mtu aliyewasukuma kwamba pelekeni watoto, pelekeni watoto, peleka mtoto abarikiwe, yupo? Umelisikia eh? Umekuja kwa hiari yenu eh? Okay, Mungu awabariki sana. Lakini nitaomba ndugu Moise asimame hapa. Ndugu Moise, mtumishi wa Mungu, kama unaonekana. Kama mtu amekuja mume wake yuko hapa, anaweza kusimama kwa ajili ya mke wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Nimetaka kusema kwamba leo ni siku kubwa kwa watoto. Huduma za kiroho wakati mwingine watu wanaona kama hazina nguvu kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika kwa imani. Lakini kwa yale ya mwilini yanayoonekana, kama ungeenda kwa mganga wa kienyeji, mailizi yangekuwa yameshajaa. Kuna kiilizi cha mtoto wako chapata hapo cha yellow, kingine keusi, kingine kinafanana chocolate, vingekuwa viko hapo, mngeanza kuona kwamba watoto wanaenda kuvikwa ulinzi sasa, watoto wetu wanaenda kuvikwa ulinzi sasa. Lakini kwa sababu yanafanyika katika roho, hayaonekani kwa macho ya damu na nyama, unaweza kuona kuwa ni kitu cha kawaida. Sio jambo la kawaida, ni wakati mzuri kwa mtoto. Unajua, tukizama katika imani, siku mtoto anabarikiwa, endapo ungekuwa huko nyumbani kwako, unaweza kuwaita marafiki na wandugu mkafanya sherehe kwa ajili ya kubarikiwa kwa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Unakutana hata wazazi wengine kwa ajili ya imani wanajaribu wafanye kitu kuonesha kama ni siku tofauti ndani ya familia yao, kwa sababu mtoto anaenda kubarikiwa. Kwetu Burundi pale, hata wazazi wengine walikuwa wanavaa mavazi meupe, anavisha mtoto mavazi meupe, ni ishara tu ya kutaka kuonyesha kwamba anakumbuka sio siku ya kawaida kwa mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni wakati mzuri kabisa kumleta mtoto kwake, ni siku ya sherehe. Na unakuta waganga wa kienyeji wanaambia wazazi, Unaona hili hilizi hili, unapomkogesha umvalishe vizuri, lakini hili hilizi hili usiliweke chini. Siku utaliweka chini nguvu zitaisha. Unasikia? Ndio mzee. Unasikia? Ndio mzee. Hivyo vyote ni vya uongo. Wanakuwa na masharti na unakwenda kuyakubali, anakuambia ni hivyo, unasikia? Ndio. Sisi tunayo masharti, tunayo maswali ambayo tutakuuliza hapa, ikiwa kweli umekuja kwa hiari yako, ikiwa kweli umekubaliana mwanawe azipokee nguvu za ulinzi wa Mungu, sio za ufumu, sio za mapepo, nguvu kutoka kwa Mungu, lazima tutakuuliza maswali. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu utajibu siku moja usipoyaheshimu yale uliyokiri kwa kinywa chako kupitia mtoto huyu. Utasimama, utaulizwa na Mungu. Tumefundishwa mambo mengi jana. Mungu atauliza damu za watoto wetu, akiwemo na mimi mchungaji, mniombee sana. Utamwona mtoto anavyovaa, unamuona. Utamwona mtoto anavyotembea, unamuona. Je, ulimsaidia kwanza? Msaidie kama atashindwa, lakini anza, fanya kwanza wajibu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya kwanza wajibu wako, hata kama atashindwa, hata kama atakataa kubadilika. Sina muda mwingi, lakini nilitamani kukuambia kwamba pale kwenye kitabu cha Methali sura 23 na mstari wa 13 hadi 14, Bwana anakuhimiza huyo mtoto katika kumwadibisha usimnyime kafimbo hivi. Usije ukabaki unasema ni Marekani ya uhuru, ni Marekani. Kama unasema ni Marekani ya uhuru, huko unampeleka kwenye mapepo ya uhuru wa Marekani. Siku atakuja na madawa ya droge, anakuja na leo, usikatae. Utasema okay, ni Marekani ya uhuru. Ni uhuru wa Marekani, ni freedom. Jitahidi sana mapema, chapa kafimbo, mwambie ili hapa ni mbaya. Pamoja na maombi, Bwana atasaidia. Nitaomba tafadhali ujaribu uangalie tena kitabu cha Zaburi 127 na mstari wa 3. Hapo panasema mtoto ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu, tujue kuitunza. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu neno la agano nataka nikuambie kwamba hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura 25 na mstari wa 27 hadi 28, Bwana anakataa msigombane mbele za mtoto au mbele za watoto. Mnaweza kuwa na mambo wewe na mke wako, muyamalizie chumbani. Katika kuwaadibisha watoto, kama mambo yanakuwa waziwazi, yanaharibu education ya watoto. Watunze watoto katika maadili mema. Jina la Bwana libarikiwe. Basi bila kupoteza muda, nitakuwa na maswali ambayo nitaenda kuwauliza bila shaka kabla hatujawaombea watoto kama kuhani na nabii wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nitauliza kwa mara moja tu, kisha kila mmoja atakwenda anajibu. Jina la Bwana libarikiwe. Mbele ya Mungu na mbele ya watakatifu hawa mashahidi wa Mungu, ukiri kuwa unataka kumtoa mtoto huyu kwa Bwana ili aishi siku zake zote kwa kumtumikia Mungu, utasema ndiyo nataka.
Ndiyo nataka.
Asante. Kwa niaba ya mtoto huyu umemkataa shetani na kazi zake zote, fahari na anasa zisizofaa za dunia na tamaa zake mbaya za kila namna na tamaa mbaya za mwili, asizifuate wala kuongozwa nazo zote.
Utamchunga mtoto asizifuate pia? Utajibu, ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Bwana.
Amen. Je, wewe unaamini maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya kuwa ni neno la kweli la Mungu? Ndiyo, naamini.
Ndiyo, naamini.
Ndiyo, tunaamini.
Ndiyo, tunaamini.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi tafadhali naomba kanisa lote lisimame kama ishara ya mashahidi wa Mungu kwa tukio hili ambalo linaenda kufanyika hapa kwa ajili ya mtoto huyu na kwa ajili ya watoto hawa. Naomba kanisa nzima lisimame kama mashahidi. Kama mashahidi, tafadhali simama kwa heshima kabisa. Simama kwa heshima kabisa kama mashahidi wa Mungu kwa tukio hili. Hebu inua mkono juu. Bwana asifiwe. Tukae. Tafadhali naomba wachungaji wenzangu wanaweza kukaribia, wachukue nafasi kumshika mtoto mmoja mmoja. Kila mchungaji achukue mtoto mmoja. Ukimwona ni mzito mchungaji, ukiona mtoto ni mzito, mwingine mchungaji achukue, mwingine mchungaji achukue. Naomba mtu anikamatie mic, aniweke mic mkononi. Naomba mnitazame. Tanipa jina la mtoto wako. Stephen Byamungu, mimi mchungaji wako pamoja na wazazi wako tunakutoa kama Yusufu na Maria walivyomtoa Bwana Yesu kwa Mungu kwa huduma yake. Mimi mchungaji wako pamoja na wazazi wako tunakutoa Espoir Byamungu kama Yusufu na Bikira Mariamu walivyomtoa Bwana Yesu kwa Mungu kwa huduma yake. Amen. Josefu Mbukani, mimi mchungaji wako pamoja na wazazi wako tunakutoa kwa Mungu kama Yusufu na Mariamu walivyomtoa Bwana Yesu kwa huduma yake. Amen. Kisterine Mana Irakiza, mimi mchungaji wako pamoja na wazazi wako tunakutoa kwa Mungu kama Yusufu na Mariamu walivyomtoa Bwana Yesu kwa huduma yake. Amen.
Mimi mchungaji wako na mzazi wako tunakutoa kwa Mungu Anna Nyassa, kama Yusufu na Mariamu walivyomtoa Bwana Yesu kwa huduma yake. Amen. Gabriel Vita, mimi mchungaji wako na mzazi wako tunakutoa kwa Mungu kama Yusufu na Bikira Mariamu walivyomtoa Bwana Yesu kwa huduma yake. Amen. Naomba wachungaji tuinue mikono tuwaombee watoto. Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, nimesema kuwa leo ni siku nzuri kwa ajili ya watoto hawa. Katika ulimwengu wa roho, kiti cha enzi kimeliheshimu jambo hili, tukio hili. Zipo zile nguvu zimeagizwa kwenye kiti cha enzi rasmi kwa ajili ya kuwalinda watoto. Haleluya! Wamekabidhiwa mikononi mwako kama Ana alivyomkabidhi Samueli kwa nabii Eli. Mungu na Bwana wangu, wapeni sawasawa na imani ya wazazi wao, wapeni sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunawafunga ilizi kiunoni, ni jina la Yesu. Kila aina ya ubaya wa kila namna tunaufunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za kutabikia, roho za mjimji, roho za kunuia jina, roho za kusomewa dua, ninazifunga juu ya watoto hawa katika jina la Yesu. Roho ya uharibifu wa kila namna ndani ya watoto hawa tumefukuza, nimekemea katika jina la Yesu. Kwanza hivi sasa watoto walindwe chini ya usalama, chini ya mbawa za mkono wako Baba. Ninakushukuru kwa sababu ndani ya watu hawa watakapokuwa wazima, kabla Yesu hajaja, wakutumikie, wakutumikie katika jina la Yesu. Ujipatie vyombo humu vitakusifu na kukutukuza. Wape hekima wazazi wao kujua kuwalea watoto hawa katika maadili ya neno lako. Wawafunze watoto kuenenda katika mapenzi yako. Bwana, nimewapaka mafuta mabichi watoto hawa, ulinzi wako uwafunike kwanza hivi sasa na siku zote, kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana. Hura sira wakara hetoriko shera tamarapasha, nimewabariki. Haleluya! Utukufu wa Bwana uwafunike katika jina la Yesu. Amen. Asante, mbarikiwe. Asante, mbarikiwe. Hongereni, hongereni sana. Ningekuwa nyumbani ningekuja kunywa soda. Ningekuja kunywa soda. Hongereni sana. Wapeni hongera, wapeni hongera. Hivyo basi naenda kumalizia na matangazo kwamba ndugu zangu wapenzi, kuna chakula kinapikwa kwa ajili yenu. Tafadhalini sana tunawasihi, tafadhalini sana tunawasihi, mara tu tukimaliza ibada watu waelekee huko basement. Kuna chakula kimeandaliwa chini ya upendo, ni ukarimu umefanywa chini ya upendo. Tunajua kwamba kwako una vyakula vingi, Usijali, tafadhali naomba uje, naomba ushiriki pamoja na sisi kwa chakula hicho.